Uko tu hapa Jacaranda tumekaa tu wewe hapa. Wewe ambaye unaweza tumia ena coach ama easy coach, ukipanda gari ukienda wapi? Nyumbani, wewe ndio umeongezewa fuel. Kama kitambo ulikuwa unapanda ena coach pesa ngapi? 1600. Sasa hivi umejua ena coach inakuwa ngapi? 3000. Sasa mimi kama watu wa bodaboda, mimi natangaza officially kama chairman ya bodaboda Kenya mzima. Hakuna stage ya 50 bob. Bodaboda pia tunaanza kubeba na 100. Ndio nyinyi pia mjue sisi pia tunaumia. Na nikipata mtu wa bodaboda amekubeba na 50, ako band, anakuwa band. Juu sasa hizi ndio tunaumia. Mr. Speaker, mimi nikienda kwa UDA, nadhani dakika yangu mbili bado yaisha. UDA na ODM, mwenye ameharibu ODM ni Gladys Wanga, si hata Oburu. Oburu ni remote, yeye penye amefinywa ndiye anaenda. Wanga ndiye ameharibu ODM. Oburu hana makosa. Hata sasa hivi akichukuliwa peleke kwa Linda Mwananchi, yeye anasema yeye hana shida. Ruto akimchukua kwa UDA, Oburu hana shida. Hata Gachagua anaweza mchukua na juu, yeye ako tu hapo. Gladys Wanga ndiye anaharibu ODM. Na hiyo inafaa tujue. Mr. Speaker, penye Gladys Wanga ametoka ni Kano. Kano ni wapi? Mahali mimi natoka. Mahali mimi natoka. Na huku penye mimi natoka, mwenye alifunza Gladys Wanga, MP wake anaitwa James Onyango Koyo. Na huyu James Onyango Koyo mwenye alipia Wanga fee, ndio Wanga sasa hivi anapigana naye vita, anasahau huyu ndiye alimfunza. Huyu James Onyango Koyo huyu. Gladys Wanga amechukua ndugu yake ambaye anaitwa Jadolo, ndugu ya Gladys Wanga anaitwa Jadolo. Ndio Wanga sasa hivi anasimamisha MP kwao. So, Mr. Speaker, inaniuma sana. Hao watu wetu waangalie nyuma, wametoka wapi na wanaenda wapi. Huyu Wanga huyu amechukua watoto wao ameandika kwa kaunti ya Homa Bay. Nyinyi watu wa Homa Bay mlaniwa, hamtaki kazi. Wanga amechukua watoto kwao ameandika Homa Bay kwa kaunti. Ana fight mwenye alikuwa anamlipia fee ambaye ni Onyango Koyo, MP wa Muhoroni. Sasa hivi huyo Onyango Koyo, Gladys Wanga ameleta ndugu yake, anataka tena atoe mwenye alikuwa anamlipia fee, huyo Onyango Koyo huyu. Gladys Wanga anaona nini wapi? Inaniuma sana, Mr. Speaker. Na tukue wenye tunarudisha asante saa zingine. Gladys Wanga, we mwenyewe unaenda nyumbani. Na wewe ndio umeharibu ODM. Tusiblame Oburu. Oburu hana shida. Mtu yeyote hana shida kwa ODM. Juu Oburu hajui kinafanyika. Yeye ako tu hapo. Yeye amekaa.